Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama Salama. Mama Salama naye anaongelea kidogo kuhusiana na lile suala yule mama aliyeoteshwa maziwa manne. Sasa hivi ana maziwa manne Mama Latifa. Tu baba kupiga naye story kwa sababu yeye ndiye aliyetupa udaku wote, breaking news yote aliyetupa ni huyu mama mpaka kutufikisha kwa Mama France ambaye ndiye aliyemotesha maziwa mwenzake. Tu baba kupiga story tujue nini kinaendelea. Mama Salama, habari yako?
Safi za kwako?
Za kwangu mimi nzuri kabisa. Vipi umewasiliana na wale watu akina Mama France na mwenzake Mama Latifa?
Hapana.
Hujawasiliana nao bado?
Sijawasiliana nao ila nimesikia tu nyepesi nyepesi kuhusiana na huyo mtu mzima asojielewa. Yule mimi naona ile adhabu aliopewa ndogo kwanza, afu haimtoshi. Kwa sababu kama adhabu inakuwa imekutosha wewe na inakuhukumu, ile adhabu inakutesa, yule dada asingeongea ujinga huo anaouongea. Mimi mpaka namuona kama kadata.
Kuna maneno gani tena nayoongea mengine?
Eti kwamba yale maziwa yule dada akaloge tena yale maziwa yanatoka auze.
Anataka afungue kituo cha kuuzia maziwa nyumbani.
Haya sasa haya maziwa unayauza, watu wanakunywa maziwa ya binadamu.
Sijui sasa inawezekanaje ama.
Yaani ndio maana ujue pia naye uchawi uchawi anao. Kwa nini utake maziwa yauzwe? Hivi unaona mtu ana akili? Mimi kama mimi ndo ningekuwa yule binti yule Mama France, cha kufanya mimi yule ningemuotesha matako kwenye miguu ili aelemewe tena na mpatako takoni. Naamini kwamba Mama France kama ananisikia, yule ampe kitu ambacho kitakaa akili kwa kinywa chake. Kwa sababu picha linaanza yule kakuta namba na ndo kaikagua kafanya mafekeche yake. Wewe hiyo namba yako kwenye simu ya yule kijana ilikuwa inafanya nini? Au yule kijana namba yako kaiokota? Au kainanilia tu kwamba ilikuwa ya Latifa au?
Yeye anasema anajua tu lakini hajui mmemlogaje. Yeye anachojua kwamba yeye hakutembea na mume wa mtu.
Katembea naye na hata huyo kaka kwa mke wake saizi anaomba na kulia na kukili.
Kwamba kumbe hili jambo kweli lilifanyika.
Kumbe kweli mke wangu uliamua kufanya hivyo, yani kama waliwekeana wenyewe, si ndo tego wenyewe wanavyoita. Sijajua waliwekeana nini hapo.
Kwa yale maziwa sasa yalivyofikia vile na huyu mama anavyosema yeye anatamani yawe yanatoka hii. Ili wewe Mama Salama umelipokeaje kwanza ulivyosikia?
Mimi nilivyosikia kwa kweli nilimuona yule mama kidogo akili zinaruka. Kumbe yale maziwa yanaenda kuaffect na akili. Ndio nilichokuja kukigundua. Kwa sababu gani? Uwezi ukasema eti yale maziwa ufanyiwe yatoke kwamba wewe umeyapenda. Kwamba yeye kalizika na ile adhabu. Hangaiki tena na maana anataka tu maziwa yatoke. Unaona mwana mtu kama huyo ana akili?
Tukimwambia kuomba msamaha anasema yeye hawezi kuomba msamaha.
Atakuja kuomba tu. Tupo, tusiongee sana, ila atakuja tu kuomba kwa sababu tayari utafikia sehemu umezunguka umeshindwa. Na ukishashindwa unafanya nini? Inabidi kwanza urudi kwa muhusika ili ukajue kafanyaje. Kwa hiyo hata asiongee hivyo, ila msamaha utaomba tu Mama Latifa.
Labda kiburi Mama Latifa anatoa wapi? Kwa nini anakuwa na kiburi? Kashapewa ile adhabu lakini bado kiburi hataki hata kuomba msamaha.
Basi inavyoonekana kwa mimi ninavyohisi kiharaka haraka, na yeye mchawi mchawi yule. Sana wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu si ndo ana roho ya kujishusha? Ana roho ya hekima. Wewe mtumishi wa Mungu roho yako ikawe kama bati kitu gani? Wewe unamuelewa?
Mimi sijaelewa kwa sababu nimeongea naye nikasema tumuombe msamaha huyu mama maziwa, akasema yeye hapana, hawezi kuomba msamaha kwa sababu moja tu kubwa ni kwamba hajafanya, ameonewa.
Kwa kuonewa sio kweli. Na mbona kama ni kuonewa basi ile hata limetajwa jina lako, mbona wasizulike wengine? Kama wewe baba na wanawake wengine.
Amesema yeye, hata mimi nilimuuliza hilo swali nikasema kwa nini basi kama amelogwa tu mtu anayetembea na yule mwanaume, sio kwamba amekuloga wewe moja kwa moja, kwa nini wasizulike wengine? Yeye anachodai ni kwamba limetumika jina lake kule imeenda limetajwa fulani fulani, tunaomba alogwe, na kweli akalogwa, matokeo yake ndo haya yaliyotokea.
Kwa hapo ndio anaweza kaa limetumika jina. Lakini tayari yule bibi alikuta namba kwenye simu ya mumewe. Ushanifahamu? Baada ya hapo na maana yule ile kumjua jina lake kamili, yule alikuwa anafanya kama anamrushia salio, ndio likaja jina lake kamili.
Kuja ndo akaenda kulifanyia.
Akaenda kulifanyia kazi ndio. Lakini ingekuwa bado wewe si pia so muhusika ni mtu mwema kwenye ile simu, pia ingefahamika. Hata ile dawa isinge mzuri.
Tayari mimi sitembei naye, nipo tuko kwenye simu, yule baba ana namba za wanawake moja. Siku nyingine anawaheshimu kama dada zake. Lakini kwa nini wewe ndo lilengwe jina na wewe ndo likubutukie bomu? Kwa nini? Tayari kuna sababu.
Lile ziwa lile ukiliangalia Mama Salama, unajua ni kama vituko.
Vituko vituko kweli kweli. Alafu yule bibi inaonekana sasa kama anayatrendisha basi kayazoea sasa hivi yale maziwa yanampa raha. Kumbe tusemeje? Yanampa raha.
Kayapenda.
Kayapenda. Au labda kuna watu wanaenda kuangalia kama vile wanavyoenda kuangalia utalii. Wamemgeuza jumba la maonyesho mzoto kwa kumbe anapata hela. Sisi tena tunamtrendisha ubaya, kumbe mwenzetu yeye kule anaingiza hela.
Hata yeye alipata hilo wazo kwamba kama ni maziwa yawe ya faida sasa, yawe yanatoka kabisa apate faida zaidi ili awauzie hata nyinyi.
Na licha ya kutoka kawauzia waganga, sisi maziwa ya binadamu ya nini? Sasa mtu anakunywa maziwa ya binadamu.
Nashangaa hapo leo.
Zaidi ya mtoto akinyonya na ukifikia muda wake anaacha. Kwa nini wewe leo maziwa yako ukasema utayauza? Na maana una sababu gani? Na unamuuzia nani? Na maana wateja pia si unao. Mpaka utrendishe kuyauza, wateja nao amewapata.
Okay. Labda sasa ungekuwa unamshauri huyu mama, labda unaweza kumshauri nini Mama Latifa? Kwa sababu maziwa yanaendelea kuwepo, analalamika kuna muda hata maji maji yanatoka kwamba anapata matatizo, harufu mbaya.
Yaani mimi cha kumshauri ajishushe, atafute watu wazima, au kama vipi akiona vipi ajishushe kabisa, ampigie hadi mumewe aje akamsaidie kuomba msamaha kule, maisha yaendelee.
Sasa kumwambia mumewe hapo ndo kazi itakuwepo. Atamwambiaje mumewe kwamba nilikuwa nachepuka?
Ina maana unataka kuniambia mpaka saizi mumewe taarifa zozote hana?
Labda kwa sababu anasema yupo Matombo.
Lakini wanaye hawasiliani nao? Au watoto wake pia hizi taarifa hawana?
Sasa maana anasema hata Latifa hajawasiliana naye mpaka leo yule mama.
Basi analoya paka yule dada.
Anasema Latifa hajamuona tangu amepata haya matatizo, hajawahi kumuona Latifa. Anasema kila kitu kuhusu Latifa unajua wewe.
Si angempigia. Mimi Latifa hata mimi sijafanya mawasiliano naye kwa sababu huko alipoenda inaonekana network hamna. Kwa hiyo hana mawasiliano ya simu. Kwa ninavyojua mimi kwa Latifa.
Na yule mama anateseka sana. Kwa nini wewe Mama Salama wewe wanakuita huko mbea wa mtaa? Kwa nini basi usimwombee msamaha mwenzako?
Muombe msamaha mtu ambaye amekufuata akajishusha kwamba anataka aombewe msamaha. Lakini ndo kama hivyo kibda analeta jeuri. Basi jeuri dawa yake kiburi.
Watu wanasema wewe hapo unapenda sana yule mama anavyoteseka kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anasema unapenda anavyoteseka kwa sababu nataka aache kule kwenye kusali aje upande wako huo wa wewe kufuatilia sana mambo ya waganga.
Hizo ni fikra zake na hisia zake. Sikumtuma mimi akatembea na mume wa mtu. Sikukutuma we dada. Si unanifahamu? Sikukutuma. Wewe mwenyewe na kilanga chako. Haya mimi nikachekelee, nikapende, nilikutuma. Umejipa kazi mwenyewe na majibu yake umepata. Na hicho ndio kilichokuwa kindo saizi yako.
Sasa wanaowachonganisha ni wanaume. Kwa nini basi wasio wanapata adhabu wanaume, mnatesana nyinyi wanawake kwa wanawake?
Mwanaume yule, mwanaume ujue yupo kama mtoto. Saizi kwa mke wake daily na nyumbani mapema tu. Umeshanifahamu eh? Nyumbani mapema. Yaani yeye mapema yuko pale analeta mizunguko yake. Sio kama vile mwanzo. Tayari kuna mabadiliko. Kwa hiyo anajishusha tena kwa mkewe ili mkewe aonyeshe azidishe upendo. Kwa hiyo zile dawa huwezi kumfanyia kwa mtu ambaye unampenda. Wewe unamfanyia yule adui. Mimi naweza kaa nakupenda afu nikuharibie maisha yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe labda ndio maana mwanaume hapati tatizo lolote. Sasa si ndio watajizoesha hivyo, watakuwa unakuwa na mume ambaye anakuwa anasumbua sumbua mtaani kwa sababu anajua hapati tatizo lolote.
Bwana wachekea. Mimi nilivyokuwa na roho ngumu, nilivyokuwa na roho ya paka. Mimi bwana nikikuwa wewe ndio una mahusiano na mimi, wewe mimi nakuloga wewe pamoja na huyo mpumbavu mwenzio. Wote. Piga kipapai. Yaani yule akipewa jipu na wewe jipu. Yule maziwa na mimi ningemweka yule mwanaume maziwa.
Mwanaume maziwa.
Tena hilo Mama Francis ndio wazo zuri sana. Mtandike na mume wako maziwa, akae paza pale umuone. Afu yeye akili na akamchukua na ushangingi wake aje akili.
Itakuwa maajabu mwanaume na maziwa.
Ndio nakwambia. Kwa sababu gani kweli unavyosema adhabu anapewa watu wengine ambao wale yule mwanamke hakujitongozesha, alitongozwa yule. Umeshanielewa eh? Sasa inakuwaje wewe tena uanze kuona ni kumzuru yule ambaye ametongozwa? Labda alimwambia sina mke.
Hata yeye Mama Latifa anasema hivyo hivyo kwamba mwanamke na mwanaume, mwanaume ndo anamtongoza mwanamke.
Hapo hata mimi namchangia Mama Latifa hapo, kaongea pointi. Lakini sasa hebu watendeni nao wanaume zenu, wapeni kitu. Mpe hata mimba. Tandike mimba, mwanaume anatembea na mimba yake huko. Mtandike manyonyo, mwanaume hajai kuwa na manyonyo. Tena itakuwa ni historia kubwa katika dunia.
Wajifunze.
Ili badala ya hapo itakuwa ni fundisho kwa wale wote wanaochepuka. Bakini njia kuu, bakini na ndoa zenu. Mnawapa wanawake wa watu eka eka.
Sasa kama hivyo, labda sasa Mama Latifa ilitakiwa yeye afanye nini? Kwa sababu yeye kakataa ndio, lakini kama kweli kwa mfano alitenda, itakuwa afanyeje? Kwa sababu yeye anafatwa, yeye hajamfuata mtu. Kafatwa yeye na mtu anamwambia labda mimi sina mke.
Adhabu aliyopewa najua nahisi atakuwa dada labda alishai kumfuata akamwambia labda achana na mume wangu, hakusikia, au alimpigia simu achana na mume wangu, hakusikia, ndio yeye akachafuka akaenda kufanya hivyo.
Sasa ilitakiwa afanyeje? Yeye kafatwa na mwanaume, bwana mimi sina mke.
Sidhani kama kaambiwa sina mke yule. Yule ana bwana yule shangingi yule mama bwana, tusimtetee naye sana. Yule mama shangingi. Wewe kwanza si una mumeo? Au wewe mmeo tumetalakiana?
Si anajiongeza?
Sio kweli na sio maisha. Wewe sasa anaaibika. Kajiongeza kisa hizi anaaibika. Asala ni ya nani?
Sala kwake manake aibu inayomkuta, japokuwa yeye mwenyewe anasema haina shida, kama wameamua kumfanyia hivyo wajue tu na wenyewe kuna siku yatawarudia.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Endelea kujipa moyo.
Masalama, wewe wenzako anafanyiwa hivyo na furahi, lakini wewe hatujawahi kuona umesema umemfanyia mtu hiki kwa na unasemaga mwanaume akija unamfukuza tu, labda si ndio wanakuibiaga wenzako.
Watajijua wenyewe. Mimi hata sijali. Kwa sababu nikishakufukuza wewe ukimchukua, mimi kwangu naona kawaida tu. Kwa sababu mimi tayari kwangu nilishamfukuza.
Kwa hiyo hata Baba Salama mtu akuibia hujali.
Yaani wala si wazi kwa sababu mpaka saizi sijui hata yuko wapi. Na wala sijui yuko Dai au yuko mikoani, sijui. Mpaka saizi hata uniulize hapa.
Ina maana wewe uzingatiage kabisa habari za mumeo.
Sasa nampigia kumwambia Salama anataka hela maziwa au nampigia nimwambie nini? Sababu Salama mtu mzima, anajitegemea na maisha yake. Leo mimi nikampigia yule kaka natafuta nini mimi kama sio kutafuta eka eka aje kupata mtoto wa uzeeni ya nini mimi?
Makubwa wewe una roho ngumu sana, ufuatilii kabisa ile wenzako wanajiliza kabisa, mwingine mpaka anaenda kuloga mwanamke mwenzie kwa sababu ya mume, wewe hujali.
Yaani mimi sijali kwa sababu ni single mama ninayejiamini na single mama ninayezeeka na usingle mama wangu. Afu sijali wala nini.
Sasa kwa lidata aliona hapa naenda kuibiwa kabisa, mume anapotea, akaona ngoja nimshushe kitu.
Sio hao ni wakina Latifa wenyewe walivyokuwa na data, mara wamelogana, mara wamefanyeje, wamefanyeje. Kuweni majasiri, tatizo wote huo ni uvivu wa kupambana, uvivu wa maisha, msio waoga kwenye maisha, ndio kinachowafanya mtafuta mali zevu. Lakini kwa sababu mngekuwa mnajiamini, ni wanawake wa shoka, mnaojua kupambana kwenye mabiashara, kufanya kazi, kufanyeje, wala hata mwanaume asingekuumiza kichwa.
Jambo kubwa kwelikweli ile. Labda maneno ya mwisho Mama Salama kuongea wakati tunamaliza maliza.
Maneno ya mwisho nakwambia Mama Latifa, ndugu yangu, jishushe. Kama ushasema yanatoka maji ambayo yanatoa harufu, ina maana harufu unaipenda? Harufu mbaya wewe unaikubali? Jishushe. Haya maisha, jishushe, kazi iendelee. Oh.
Mama Latifa unaambiwa omba msamaha. Kama tumebaki channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.